Ni rasilimali yetu, huku tuseme ni kama rasilimali yetu yenye tunategemea sana. Na ukiangalia huu upande wetu nyama za kasa zinaliwa sana, ndo tumejivolunteer kuhakikisha as in kama rasilimali tunataka tuiweke juu mbeleni. Rasilimali anyway hutunzwa, yenye mbeleni itakuja kutusaidia hata sisi.
Hifadhi kwake yule mnyama huwa tunafanya daily patrol. Sasa huwa tunagawanyana kwa siku, huwa tuko tunafanya watu wanne, sehemu zenyewe ni nne. Sasa wawili wanaenda sehemu mbili na wawili wanaenda sehemu mbili.
Ya rahisi juu ni kama starting point yetu iko hapa. Sasa tukifika hizi area ya hapa kunaitwa Mto wa Mawe, wawili watashika wakitembea huko kando kando ya ufuo wakiangalia mpaka Nyauli, na wengine wawili wataanza Mto wa Mawe wakiangalia ufuo hivyo polepole mpaka huko Mwiwakae.
Sasa huwa tukipata kama ni kasa amepanda, so first of all huwa tuna lazima tu identify kwamba huyu kasa amepanda, ametaga ama hakutaga, na kama ametaga, ametaga wapi, na ametaga amerudi ama ametaga alafu akapatikana na poachers. Sasa huwa tukiona kama mnyama mwanzo amepanda, huwa mwanzo tunaanza kurub ile movement yake ili kupoteza evidence, kwa sababu huwa poachers huwa wakiona hawa watu wanapita, kwa wakiona huwa wanataka wajue huyu ni kasa amepanda, na sana sana huwa wanataka yale mayai, ama hata kama hatapata mayai, lakini wakipata yule mwenyewe huwa wanachukua na kupeleka na wachukue zile.
Sometimes utakuta kasa ametoka akidhania pale mahali penye ametaga yale mayai pako sawa, lakini hapako sawa, maanake kuna some places huwa zinaingia maji na huwa haifai atage mayai yake penye panaingia maji juu obvious hawezi angua watoto. Sasa tunaangalia, je, pale mayai alipo prefer kutoa yale mayai yake pako sawa ama la. Na kama pako sawa huwa tunaacha hivyo, na tunaangalia kama hakuna yani venye watu watakuja kuyadhuru ama kuyachukua yale mayai, ndo tunayawacha. Lakini tukiona hizo area pengine ni kwenye watu wanaweza kuja kuchukua hayo mayai, huwa tunatoa yale mayai na tunapeleka penye patakuwa safe zaidi, tuna translocate hayo mayai.
Kutafuta mahali pazuri kwenye hakuna mizizi na hakuna maji maji na penye pako juu, whereby ili kama ni maji yametoka kwa bahari yakipanda yawe hayafikiwi na maji. Maeneo yenyewe hayako karibu, maeneo yenyewe yako mbali. Mwanzo kutoka hapo kwenye mpaka hapo kwenye huwa tunaanza saa 1:30 hivi, lakini kutoka hapo patrol mpaka mwisho huwa ni kama 7 kilometers. So hiyo ni challenge huwa tunaface kwa sababu huwa tunaenda na miguu na ni asubuhi, pengine unarauka haujakula, unaenda huko unaenda kufanya patrol kama 3 hours to 4 hours hivi. Sasa ukirudi uko na njaa, sasa ni mguu. Sasa hiyo ndo challenge tuko nayo. Kwa kupata kama hata at least kama ni mafuta fuel ya pikipiki, tunaweza eka pikipiki na tukafanya hiyo patrol, huwa ingesaidia kidogo hapo.
Nyingine ni kama tutapata ufadhili, maanake as in, ukiangalia wenye wako kwa hii group wengi ni mayouth, hakuna kazi nyingine wako nayo ni hiyo ya kujivolunteer. Sasa unatoka nyumbani hiyo masaa ya niliyokuambia, pengine saa 10:30 hivi, mzazi wako anatarajia mtoto wangu anaenda mahali, pengine ni kazini, akirudi atakuwa na kitu kwa mfuko, pengine atanunue kama ni mfuko wa unga.
Tegemewa, pengine mtu pengine unapata ni kijana, pengine yuko na mtoto, yuko na bibi, anategemewa, lakini yuenda huko na hakuna kitu anafanya. Ama mwingine utakuta ameajiriwa, lakini kwa sababu ile kujitolea anachakaza mwenyewe, anaenda huku kufanya hizo mambo zote huku. Sasa ningeomba kama kuna ufadhili wowote tungepata, yani at least hata kama tu tunajitolea kama hivyo, lakini wao nao wanatutia ile morali ili tusirudi nyuma.